Susan Malengo, mkurugenzi wa wana wa kike na mhubiri wa Injili wa kanisa la Waadventista wa Sabato, amehamasisha waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu na kusema.
Ninayo furaha sana kusimama mbele yenu siku hii ya Sabato takatifu, na nikiona umati mkubwa wa watu ambao mmekuja hapa ili kuweza kusikia yale Mungu atakayotamani kuongea pamoja na siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Barikiwe sana tangu tumeanza mahubiri haya. Mungu awabariki, maana masuala ya wokovu huwezi ukasimama peke yako. Hata kama ulikuja ukakaa, tumevuta pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Basi tu nipende kusema hawa watu wa damu salama ni mpango tuliokuwa nao katika mahubiri haya. Ninaomba kabisa uguswe, ujisikie kabisa kwamba wewe ndio unayetakiwa kuitoa hiyo damu kwa ajili ya yule mmoja. Nadhani hawatakuwa na muda wa kuongea isipokuwa ni vitendo. Amina. Wataelekezwa tu sehemu gani watakaa, alafu na watu mtaambiwa mnakwenda wapi, ili hilo zoezi liishe na tuendelee na hotuba zetu. Jina la Bwana litukuzwe.
Hata hivyo, Rebecca Joakimu, muuguzi na kiongozi wa kitengo cha damu salama, ameupongeza uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuwahamasisha waumini wao na kusema kuwa.
Mimi kwa majina naitwa Rebecca Joakim, ni muuguzi, niko katika kitengo cha damu salama, yani vile vile ni kiongozi wa wilaya. Kwanza kabisa tunashukuru uongozi mzima wa hili kanisa. Wameona kwamba hili zoezi ni muhimu sana. Yani ni muhimu sana hili kanisa la Adventista wa Sabato la Buseresere. Tunawashukuru sana. Zoezi limeenda vizuri. Viongozi wa kanisa hili wamewahamasisha, yani wamejitokeza kwa wingi. Hadi tumeweza kuishiwa na vifaa mbalimbali, tukaweza kuagiza kama vile maji yameweza kuelea baada ya kuona watu wamekuwa wengi sana. Adventista wa Sabato yani wanaongoza katika makanisa yote. Kama ingekuwa makanisa yote ingekuwa najitolea hivi, nafikiri kusingekuwepo pia na upungufu huu. Kwa hiyo yani naomba niwashukuru sana. Hili zoezi hapa wamehamasika, kila tunapoenda wanahamasika sana hawa wa kanisa la Adventista wa Sabato. Wito wangu kwa makanisa mengine, tuige mfano wa hii kanisa Adventista wa Sabato. Muwe na moyo wa kuguswa kwamba tunahitaji tuokoe watu wanaohitaji damu.
Hata hivyo, Geita TV ilizungumza na wadau wa kanisa la Waadventista wa Sabato waliojitokeza kutoa damu kwa hiari, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu sisi kama Watanzania tuna kitu kinaitwa ujamaa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona wenzetu wanaumia, na mimi wali Mungu amenijalia nikiwa salama, inabidi niguswe. Ndio maana imenipelekea kujitoa damu kwa tukio hili la leo. Lakini pia hata hivyo ni kudhihirisha kwamba katika kanisa la Waadventista wa Sabato wana kauli mbiu ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, maana yake matendo ya huruma. Hilo pia limenigusa na kushiriki kama kuliwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Ajili ya kuliwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba lina vijana wanaotambua umuhimu wa matendo ya huruma na kumwakilisha Mungu kwamba wana nguvu, wanaweza wakafanya kazi kupitia miili yao.
Geita TV ilipiga hatua kusonga mbele na kukutana na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Pastor Magere, ambaye alizungumzia zoezi hilo la utoaji wa damu ya kwamba hata yeye limemshitua moyo kwa ufanisi lilivyofanikiwa na kusema.
Mimi mchungaji wa mtaa wa Buseresere, Pastor Magere Amos Malwa, nina furaha kubwa sana siku ya leo kwa sababu ya tukio maalum ambalo sijawahi kulishuhudia katika maisha yangu la watu kujitoa damu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.